Ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, mkono wako ni mkuu sana, wewe ni Mungu mkuu, imba wewe, Jesus Christ, wewe Bwana Mungu wetu, Mungu wetu ni Mungu mkuu, mkono wako ni mkuu sana, wewe ni Mungu, mkono wako mkuu sana, wewe uweza wako Jesus Christ mkuu sana, na baraka zako ni kuu sana, wewe uponyaji wako ni Jesus. Na miujiza yako Jesus. Hey! Hallelujah. Na ishara zako. Come on, come on, come on. Oh! Oh! Na nguvu zako ni kubwa sana. Oh! Matendo yako Jesus ni makubwa sana. Come on.
Shusha kidogo sauti ya vyombo kidogo, taratibu huko ukiendelea namna hiyo. Shusha kidogo sauti ya vyombo. Hebu kila mmoja afunike macho, atafakari nguvu na ukuu wa Mungu. Hebu angalia, Mungu huyu ndiye aliyekwenda kubadilisha maisha ya kina Yakobo kutoka katika hali ya umaskini kuwa wamejaa.
Utajiri Yusufu kutoka katika hali ya kuwa mtoto wa nyumbani, tena mfungwa, akafungwa gerezani, akaja kupandishwa kuwa waziri mkuu katika nchi. Je, kuna jambo gani kwako unadhani haliwezi? Je, ni kituko gani kimetokea kwenye biashara yako unafikiri Mungu hataweza kushusha majeshi ya malaika pale na kuleta mabadiliko? Je, unadhani ni kitu gani wewe mama uko pale kwenye ndoa, kito ile hali ya kutokusikilizana, unadhani ni nini kinaweza kuzuia kumnyoosha yule asiyetaka kusikiliza, asiyetaka kukusikiliza? Nini kinaweza kumzuia Mungu huyu ambaye alimnyoosha Farao kwa mapigo ya kutosha mpaka Farao aliyekuwa anasema hapana akasema ndiyo? Unadhani ni jambo gani wewe ambalo Mungu aliyepasua bahari kwamba linaweza kumshinda? Unadhani ni jambo gani ambalo watu waliokuwa wanaukoma wakapona ghafla na mwili laini ukaumbika? Unadhani ni jambo gani ambalo litakuwa gumu kama kuangusha ukuta wa Yeriko ambao ulikuwa umejengwa kwa viwango vikubwa mno, hakuna mfano? Unadhani ni jambo gani gumu kama la kumfufua Lazaro akiwa ameoza akatoka nje akiwa mzima? Unadhani hiyo roho ya Mungu inayopita katikati ya kusanyiko hili itashindwa kutoa hayo majini yaliyoko ndani yako, hayo mapepo yaliyoko ndani yako, huo uchawi ulioko ndani yako? Natangaza kwa jina la Yesu, mapepo yajiandae, kipigo kinakuja. Majini yajiandae, kipigo kinakuja katika jina la Yesu. Uchawi ujiandae, pigo linakuja juu ya wewe uchawi. Kila aliyekamata jina lako ajiandae, maana kipigo kitapiga kibuyu, kitapasua kibuyu, kitatoa jina, kitatoa katika chungu, na kimbunga kile kitatwanga huyo mchawi, kitatwanga familia yake, kitawapiga. Ni kilio na maombolezo kwao, na ng'oa kila kilichopandwa ndani yako, maumivu yaliyopandwa ndani yako, kifungo cha kuto kupata kile umetaka, kifungo cha kupata vitu tofauti, unapata mchumba tofauti ya tabia uliyoitaka. Ninaangamiza kwa jina la Yesu, kwa kimbunga, tosha roho hizo. Nasikia nguvu za Mungu zikishuka juu ya watu hapa. Nasikia nguvu za Mungu zinashuka juu ya watu hapa. Toka ndani ya mama huyu. Wewe chini Makata, Subiani, Maimuna. Angalia moto unakuja. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Yes. Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu. Achia mwili usio kwako. Achia, amekuja kwa Yesu. Toka ndani yake. Apeleka kule kwa jina la Yesu. Nimesema hakuna mtu atabaki kuwa mtumwa hapa. Hakuna mtu ataendelea kutumikishwa hapa. Ni madhabahu ya baraka. Ni madhabahu ya kufungua watu. Wanaume wenye nguvu wambebe huyo. Tulia pale ulipo, wala usiangalie. Usiangalie kushoto wala kulia. Pengine ndani yako na wewe kuna jini linakwamisha mambo yako. Unaangalia mwenzako, utajikuta umefungwa tu. Angalia, angalia, haya, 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 haya. Haya! Haya! Achia mwili huu. Achia! Haya, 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 beba, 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 beba. Mungu yuko kazini. Unadhani ni nguvu gani zitashindwa kuwatoa watu wao kwenye umaskini? Unadhani ni nguvu gani? Bebeni vizuri, bebeni vizuri, watu waongezeke hapa, wengine ongezeke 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 hapa. Haya, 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 haya. Toka majini, toka, toka Makata, toka Subiani, toka jini ya magonjwa, toka, toka, toka. Nenda kule ulikotoka. Waliokutuma waambie nimeshindwa, waambie nimeshindwa. Nenda kawaambie nimeshindwa pale, nimeshindwa pale. Haya, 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 haya. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ni wakati wa kimbunga, kimbunga cha unabii. Haya, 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 haya. Toka ndani yake, Roho ya kufunga, roho ya kuzuia mikono kupokea pesa kwa wiki, roho ya kuzuia connection. Watu wanapiga simu, nitakuja kuleta pesa alafu haonekani. Nasema toka, toka, achia yangu huyu, achia mama yangu huyu, sio wa kwako huyu, sio wa kwako huyu. Bwana amesema anakwenda kumfungua. Toka! Haya, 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 haya. Achia maisha yake, achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu. Kimbunga, kimbunga, kimbunga. Saka, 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 saka. Ba, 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 ba. Haya, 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 haya. Nimeona, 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 nimeona. Nimeona, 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 nimeona. Roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewa. Haya, hama ndani yake. Nenda katika misitu ya mbali kwa jina la Yesu. Toka ndani ya nafsi. Huyu ni mtoto wa Mungu aliyeshikwa na Mungu na kutenganisha roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewesha watu katika maisha yao, roho ya kuchelewesha pesa, roho ya kuchelewesha baraka zake, roho ya kuchelewesha mambo aliyoyaomba. Sikiliza, sasa ni mwisho. Atawaishwa sasa, atawaishwa sasa, atawaishwa sasa, atawaishwa sasa, atawaishwa sasa. Muujiza wa haraka. Pokea! Pokea, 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 pokea. Pokea ewe nafsi, pokea majibu ya haraka yaliyocheleweshwa miaka mingi. Sasa milango imefunguka katika jina la Yesu. Pepo la kuzuia kupokea haraka, angalia unapasuliwa. Paa! Kazi yako imeisha, amefunguliwa mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho yoyote ile ya kuleta uvivu, roho yoyote ile ya kuleta kukata tamaa, ati mimi mbona nimechelewa, ati mimi mbona umri umekwenda, nasema toka kwa jina la Yesu ndani yake, toka kwa jina la Yesu ndani yake. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Aliyechelewa amewahi, amewahi, amewahi. Roho ya majira na nyakati ya kuja kufanya kazi kwa wakati, kwa jina la Yesu impate. Naomba huyu apelekwe kule mbele. Rika, kila roho ambayo inajaribu kusengea maisha yake, pepo kutoka kwa Bwana, upepo wa Mungu wenye moto kutoka kwa Bwana, njoo! Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa kumfungua binti yangu huyu. Asante Yesu kwa kumweka huru. Asante kwa kumweka huru. Peleka madhabahuni, anatakiwa. Kuna sanda ninaiona amevalishwa, lakini ni sanda tu ya kumrudisha nyuma, wala sio ugonjwa. Sanda ya kumrudisha nyuma, mrudishe, peleke kule, ufahamu wake upate kufanya kazi kwa nguvu. Ay, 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 ay. Kila naposema kila, namaanisha nyinyi roho zote, roho za kuzuia mtu kusimama muda mrefu pasipo kazi. Sikiliza, na wavurumusha sasa, na wavurumusha kwa mawe ya Mungu katika jina la Yesu. 1, 2, 3, pa! Achia, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi. Huu ni wakati wa nguvu ya kinabii. Achia nafsi, achia nafsi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu huyu, mtoto wangu huyu, ubavu wake umesogea mpaka karibu yake, lakini Mungu, angalia yule adui alikuwa hajampa kuona. Tazama, wakati mimi naona harusi yake imeanza, lakini yeye hajaona. Hajaona kwamba ubavu ule umesogea kabisa. Majira ndio haya, hajaona. Napoweka mkono huu kwa jina la Yesu, macho yake ya rohoni pewa kuona yeye aliye wa kwako atakayedumu na wewe maisha yote, kwa jina la Yesu. Pokea mke aliyotarajia kwanza leo. Unakwenda kumwona, unakwenda kumwona katika jina la Yesu. The spirit of discouragement, roho ya kukatisha tamaa. Yule anayependa kuja kwa ajili ya binti huyu, alafu anakuwa ndani yake ameficha uongo, anakuja kumdanganya ili apotezee Huyu ni mke wa mtu mtarajiwa. Huyu ni mke wa mtu mtarajiwa. Angalia, naona harusi yake inakaribia. Achia! Kwa nini unapambana? Kwa nini unapambana kumshika? Kwa nini unapambana kumshika? Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Wewe babu kutoka katika makaburi ya ukoo, unayefikiri huyu mjukuu ni wa kuoa, unadhani mjukuu huyu ni wa kuishi naye wewe. Sikiliza na kuhukumu babu, malaika mwenye upanga toka madhabahuni, njoo simama mahali hapa. Yes, angalia malaika huyu mwenye upanga, angalia malaika mwenye upanga yuko mbele yako. Angalia malaika mwenye upanga, inua upanga juu, malaika mwenye upanga. Nataka nimchinje babu anayetaka kushikilia maisha ya mjukuu wake katika jina la Yesu. Babu ondoka, babu wa rohoni ondoka, mwachie mjukuu wako leo, mwachie mjukuu wako leo na kuona babu. Upanga juu kwa jina la Yesu. Moja, nikishika tatu, shusha upanga. Pili, kwa jina la Yesu, kata fire kati ya bali. Umeyataka mwenyewe kuangamia, umeyataka mwenyewe kuangamia, unakufa mara ya pili. Mwili wako ukazolewa na upepo wa Mungu, pelekwa mpaka katika makaburi, zama katika kaburi lako babu, wewe na roho yako, kwa jina la Yesu mtu yawe huru, kwa jina la Yesu mtu yawe huru. Shatatatatatabasika katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, roho ya kukua, roho ya kukua kiroho ingia ndani yake, mpe akili zaidi, ufahamu zaidi, uelewa zaidi wa kupambanua mambo ya roho, ili ajue jinsi ya kutendea kazi mitego ya shetani, ili asiwe rahisi kunaswa. Wakati shetani anapotega aweze kujua ya kwamba ni shetani ametega. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Naomba upako niende kwa wabariki watu wangu, nipe upako niwabariki watu hao wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alikidogo tu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia, roho ya kukatia tamaa imekoma, haitaweza tena kumgusa mtu huyu. Hapa sasa ninapokwenda kutakasa paji lake la uso na kwenda kutakasa nafsi yake na moyo wake kuanzia leo kwa jina la Yesu, na macho ya wana wanadamu ambaye anaambatanishwa naye yataona na kufahamu. Pokea upako kwa jina la Yesu. Tangu leo kila wema waliokata mawasiliano na wewe wataiona nuru yako, watakimbilia nuru yako, mawasiliano yanarudi kwa jina la Yesu. Ndivyo itakavyokuwa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kukandamiza watu na kuwaweka gizani na kuwaweka katika mifugo, angalia imevunjika sasa kwa jina la Yesu. Nafungua paji lake ambayo ni mlango wa nafsi kwa jina la Yesu. Funguka tangu leo. Mungu akuonyeshe mambo yote mema na ukayafanye yote mema na ukafanikiwa katika hayo mema, uinuliwe ukapate kushangaza familia kwa jina la Yesu Kristo. Umepokea, umeshapokea katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya kudumaza maisha ya kiroho, roho yote ya kudumaza maisha ya kiufahamu, basi ufungua ufahamu wake katika jina la Yesu. Binti yangu huyu kwa jina la Yesu kuanzia leo na ufungua ufahamu. Giza toka kwa jina la Yesu. Nuru njoo katika ufahamu. Mambo ya mbinguni yakapate kuyajua kuliko kawaida kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Neno la ufunuo linaingia ndani yako, na kwa jina la Yesu, binti yangu, unakwenda kuona mamlaka ya Mungu, unakwenda kuona uwezo wa Mungu, unakwenda kuona mamlaka ya Mungu. Haya, hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho. Haya, ondoka, achia maisha, achia, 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 achia. Yes, achia, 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 achia. Benson yuko wapi? Benson ndio ushiriki pale pembeni, katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho chini la kukausha, chini la kukausha mwili, chini la kukausha damu, chini la kukausha afya, angalia umepatikana sasa. Malaika wa upanga wa moto yuko hapa. Kwa malaika namba 7 pale, njoo, njoo upande wako kwa jina la Yesu. Simama hapa kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. We, pia na kufunga kwa neno la Mungu. Kaa Kitambaa kifunguliwe. Kuna agano hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtoto wa Mungu anataka kupona huyu, na hii ndio saa yake. Angalia kila kilichokipanda ndani ya nafsi, na leta mkono wa Mungu juu yake. Kwa jina la Yesu, anamilikiwa na Mungu nafsi yake sasa. 1, 2, 3, pa! Na kamata na kuongoza ufahamu wake kwa roho ya Mungu. Roho Mtakatifu, ingia. Asante. Asante. Teremka mpaka chini ya kifua chake. Asante. Angalia nguvu zinateremka. Angalia chini. Kazi yako imekwisha. Kazi yako imekwisha. Imekwisha. Kwa jina la Yesu. Nimekuponya, nimebariki, naye anabarikiwa na kuponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya Mungu ya kinabii iko kazini sasa kwa jina la Yesu. Wafungua nafsi yako tangu leo. Wenye tabia